Mira, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, hebu muulize baba yako bwana. Mwambie kwamba mimi niko uncomfortable kazini kwa sababu bado namuona yule kijana ambaye alinifanyia madharau bado yuko kazini. Eh? Nashindwa kufanya kazi vizuri. Bosi ana mpango gani na maisha yangu? Ana mpango gani na mimi? Eti Mira, tafadhali naomba uniulizie kwa baba yako. Sitaki kumkosea adabu baba yako, namheshimu sana, lakini hichi kinachoendelea sio sawa hata kidogo. Unajua mtu basi hata akilalamika mwingine apewe hata warning. Hata warning hakuna. Yuko karibu na yule adui ambaye nisiyemtaka. Unategemea kitu gani? Mimi sitaki mwanaume ambaye amenikataa, amenidharaulisha, alafu niendelee kumuona. Unafikiri mimi najisikiaje? Eti Mira, wewe ni rafiki yangu, inabidi upiganie maslahi yangu na usiniache hivi tu nikiwa nahangaika. Sio kitu kizuri hata kidogo. Yaani sijapendezwa hata kidogo na jinsi ambavyo baba yako alivyofanya. Nana, natambua mimi ni rafiki yako, hutakiwi kunikumbusha hilo, lakini nikwambie tu baba yangu hajazoeleka sasa hivi. Baba yangu amekuwa ni mtu mwingine, sio yule mtu ambaye nilikuwa naenda kila wakati kumwambia baba kimepanda kimeshuka. Baba wa sasa hivi ni tofauti na baba wa kipindi kile. Ninachoweza kukuambia tu, wewe utafanya maamuzi yako mwenyewe. Kama unaona kumwona Tobias hapa inakuathiri kazini, unaweza ukaacha kazi ukafanya kitu kingine, kwa sababu mimi kwa sasa hivi, haki ya Mungu tena, sielewi babangu ni mtu gani. Mimi mwenyewe yani nachanganyikiwa. Halafu wewe unataka tena uje uniongezee matatizo ambayo umeyatafuta mwenyewe. My friend, nilikwambia achana na huyu mwanaume. Huyu mwanaume anaelekea kabisa hata kupenda. Wewe ndio umeenda kujitia aibu mwenyewe. Vitu vingine tukiwa tunaambiwa tuwe tunasikia. Wache kuparamia paramia watu ovyo. Sasa unataka mimi nitangaze vita tena dhidi yako? Unataka baba anichukie kabisa? Ah, no. Nana, sitofanya hivyo. Sitofanya kabisa. Leo ndo nimejua kwamba kweli sina rafiki. Hivi Mira, mimi ni mara ngapi nimesimama kwa ajili yako chochote kile kinachokupata, lakini wewe kuongea na baba yako tu kitu kimoja unashindwa. Ni kweli nilimtaka Tobias, lakini hawezi kunidharau. Anawezaje kunikataa mbele eh? Ananikataa mbele ya yule mwanamke, yule mwanamke asiyekuwa na kichwa wala mguu kweli? Basi hata angenikataa kistaarabu, ananikataa tena kwa kunikunjia sura. Nana, binti mrembo kuliko hata yule mwanamke wake, nina kazi nzuri. Halafu kweli nakwambia rafiki yangu Mira, unanipa majibu hayo? Wacha nikwambie Mira, kuna wakati ambao utataka Nana awepo katika ishu zako na sitokuwepo. Nitakujibu majibu hayo hayo rafiki yangu, kwa sababu una majibu mabaya sijawahi kuona. Haya bwana, unajua kabisa kazi siwezi kuacha. Wacha niendelee, wenye familia wameamua, sasa nitafanyaje? Na tafadhali usinitishie katika matatizo hayo. Matatizo uliyatafuta mwenyewe. Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Niyabebe mgongoni kwangu? Wacha nikwambie, nimeshasikia vitu vingi sana, nashindwa hata kula maisha, mara hivi mara vile mara nini. Mimi nina pesa, baba yangu ana pesa, natakiwa ni enjoy, sio kukaa na kusikiliza matatizo, kwa sababu hivyo mnavyoniambia ninazidi kugombana na baba yangu, nakaa mbali na baba yangu. Hapana bwana, nikija huku unasema hivi, nikienda kule nyumbani shangazi ananijaza hivi. Niacheni jamani, niacheni nipumzike, niacheni kabisa. Mimi ni enjoy na ni relax. Hayo mambo mengine mtayabeba tena wenyewe.
Na wewe ni nani hapa nyumbani? Kwa sababu sielewi sasa hivi ombaomba ni wengi. Namwambia Bwana Nantes aache kusaidia maskini. Hebu angalia sasa namna ambavyo mnajazana. Haya, niambie, na wewe ni nini kimekuleta hapa? Unafanya kazi na Bwana Nantes ama ni kitu gani ambacho kimekuleta nyumbani kwake? Kwa sababu namna ambavyo ulivyo na usiku huu bado umevaa miwani nyeusi. Hebu toa kwanza hiyo miwani niweze kukuona vizuri bwana. Wacha kunitishia tafadhali. Nataka nikujue wewe ni nani na umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwa Bwana Nantes. Una shida na nani? Ama ni hawa waliohamia hapa waliopewa msaada na Bwana Nantes ndo umekuja kuwaona eh? Nataka nijue kwa sababu kaka yangu sasa hivi watu wanaokuja ni waajabu. Tunaweza tukapokea dunia nzima na kukaa nayo huku ndani, hata afikirii ni hatari gani ambayo anatupa.
Ni kweli. Shikamoo. Nimekuja kumwona Bwana Nantes, nina maongezi naye. Kuna vitu ambavyo vilitokea zamani sana Nataka niongee naye niweze kuvijua hivyo vitu. Wala mimi sijaja kuomba msaada, lakini kuna vitu ambavyo nimekuja nataka nijue, na ndio maana unaniona niko hapa. Tafadhali naomba kama Bwana Nantes yuko huko ndani, ni vitu vya muhimu sana ambavyo vitamsaidia. Na kuhusiana na macho yangu, kwa kweli naumwa na macho, siwezi kutoa hii miwani. Nimeambiwa nivae ili kuweza kuzuia mwanga, ndo maana unaniona nimevaa. Samahani, sijajua wewe ni nani. Labda una undugu na Bwana Nantes ama ni mke wa Bwana Nantes? Tafadhali ningependa kufahamu, kwa sababu hiki kitu nilichokuwa nacho ni muhimu sana, zaidi ya sana. Bwana Nantes hayupo, hayupo, unatakiwa ujue hayupo. Haya, sema sasa shida yako. Una shida gani ambayo imekuleta hapa? Unaweza ukanieleza mimi? Mimi ni dada yake na Bwana Nantes, sio mke wake. Unaona namna unavyonivunjia heshima? Unatakiwa uulize swali kwanza. Nyinyi watu sijui mnatokea wapi bwana. Unaanza kupanga vitu vyako katika akili yako na kunikosea adabu. Haya, niambie kilichokuleta hapa ni kitu gani? Umekuja kufanya nini? Samahani, ningependa kujua kuna kitu chochote ambacho kilimtokea Bwana Nantes, kwa sababu nilisikia kwamba yeye na Bwana Wilfred walikuwa wanagombana na Bwana Nantes akawa ana siri ambayo inamtesa maisha yake. Ningependa kufahamu kwa sababu hiyo siri yawezekana inahusiana na maisha yangu. Tena uishie hapo hapo, pumbavu mkubwa wewe. Bwana Nantes ana siri. Wewe mtoto mdogo na Bwana Nantes mmetokana wapi? Siri gani ambayo unaijua wewe? Sikiliza nikwambie, hao waliokutuma waambie wameshindwa, tena wameshindwa sana. Na kama unafikiri utakuja kukaa hapa na kuja kumwambia kaka yangu upumbavu wako, tena ondoka kabisa kabla sijakumwagia mafuta ya moto. Mjinga mkubwa wewe. Unataka kusema nini? Yaani unataka kumkumbusha kaka yangu kitu gani? Unajua hao watu bwana, hivi wewe umetokea wapi? Na nani amekwambia Bwana Nantes ana siri ndani ya moyo wake? Wewe umekuwa unasoma siri ndani ya mioyo ya watu sasa hivi. Tena nikisikia umemkaribia Bwana Nantes, nitakumaliza mimi mwenyewe. Mwangalie kibwengo mkubwa wewe, kajibwa kabaya kabaya vile, kalichonyimwa chakula. Unakuja majumbani kwa watu na kuanza kuongea upuuzi tu. Hebu toka bwana.
Nimegonga mwamba. Ama Aisha alikuwa ananidanganya. Kwa matajiri kuingia ni kazi. Yaani mtu unaonekana kama vile una thamani ya kuingia nyumba za matajiri. Hapana. Lakini bado sijakata tamaa. Lazima nijue. Haiwezekani. Mbona moyo wangu unanisukuma kuweza kumjua huyu Bwana Nantes? Nitapambana tena. Haijalishi ninapitia vikwazo vya namna gani, lakini ni mpaka nijue. Madam, kazi ulionituma nimemaliza. Kiukweli utanimalizia mkonja wangu kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi ninachohitaji. Huyo binti nishajua anakaa wapi. Anakaa kwa bibi mmoja kule, ndo ambaye amemweka kule, ana mahali pa kukaa. Kwa ule bibi amemstiri. Kwa hiyo nadhani kazi yangu hapa ishamalizika. Ni kazi yako tu sasa kwenda kufahamu mahali ambapo anakaa. Kwa hiyo andaa kile kibunda changu kama unataka nikupeleke mahali anapokaa. Ha? Usijali, wala hata sio mbali. Umeshaandaa pesa yangu? Yaani kama unanidanganya utanijua vizuri. Utajua mimi ni nani. Nakwambia tena. Sawa, nitaandaa pesa yako kesho jioni majira kama haya tutaenda nikaone hiyo nyumba anayokaa, nianze kufanya kazi zangu. Asinitanie, asiniletee mchezo hapa, nitawachomea wote huko ndani, wajinga wakubwa. Niandalie kile kidumu cha petroli, nataka kidumu cha petroli. Na usije ukamwambia mtu yoyote. Hii misheni yangu, hii ni kati ya mimi na wewe. Tafadhali.
Hakuna noma bi mkubwa, mambo yameisha, wala hata usijali. Yaani hapo kila kitu kiwe kimenyooka tu, tusianze kona kona kuzungushana mambo mengi sijui. Sitaki hiyo. Changamka.